Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Rammy Galis, mambo vipi?
Yeah, poa poa, mambo?
Shwari, kwanza umewaka mwanangu, sono umepaka nini?
Ah, bwana, sura yangu ndio ilivyo bwana.
Na pia umependeza mwanangu, hebu mchukue mpaka chini hivi. Nani kakuvalisha?
Ah, this is RG Street Designs. Hii ni kampuni yangu ya kushona hizi dress code za Nigeria.
Wakati msiba wa Agnes Masogange unatokea ulikuwa nje kwa ajili ya kushoot. So far mmemaliza kushoot, taratibu zote za kuachia ngoma zipoje? I mean movie.
Ile movie ambayo nilikuwa na shoot, ile ya Malawi. Well, ile movie iko kwenye hatua ya kuandaliwa kwa sababu ni international film.
Okay, uli tu promise pia kwamba baada ya msiba wa Agnes Masogange ungeachia ile movie yako ambayo umeshoot naye. So far taratibu zimefikia wapi?
Actually, filamu ya Hukumu iko tayari na imeisha. Watanzania wanapaswa wajue hilo. Kinachokwamisha au kinachofanya filamu hii isitoke ni kutokana na mvutano wa ndani ya familia ya marehemu, kwa sababu ilionekana kwamba labda sikuenda kuwaambia au filamu hii hawakuwahi kuijua. Nilikaa nao, waliniita, nikakaa nao chini tukazungumza, wakasema baada ya vikao wataenda kuwakilisha kile nilichowaambia kupitia asilimia nilizoruhusu marehemu zimfikie, na bahati mbaya hawakunirudia, na mpaka sasa hivi naona tu kuna ukimya unaendelea. Na vile vile nilipata call kutoka kwa baba mtoto wa marehemu akinieleza vitu vingi kwamba haki ni za mtoto wa marehemu na sio familia au sio ndugu au dada au kaka wa marehemu, haki ni za mtoto. Kwa hiyo Rammy, zingatia sana kumpa haki mwanangu, kwa sababu filamu hii amecheza mama yake mzazi. Kwa hiyo mimi niliona ina logic, na kutokana na hivyo nimeona huu mvutano ni mkubwa unanizidi hata mimi, nikasema lazima nishirikishe bodi yangu ya filamu, na hivi ninavyozungumza na wewe nipo kwenye utaratibu wa kuiface bodi ya filamu ili iweze kuiita familia au representative, ili iweze pia kunisaidia kuondokana na lawama au fedheha katika kuiwakilisha tasnia yangu, katika kuiwakilisha kazi yangu ambayo nimetolea jasho langu.
Okay, pia uli promise kufanya kitu chochote kwa mtoto kwa maana ya kwamba kusupport maisha yake ya baadaye baada ya kufariki kwa mama yake. So far taratibu hizi pia zimefikia wapi?
Actually, the only support I had for now, I'm talking as in by now, ilikuwa kupitia filamu hii. Nilikuwa nimeruhusu asilimia 25, asilimia 25 ya filamu hii iende kwa mtoto au mfuko ambao utakayoweza kumsaidia mtoto katika maendeleo yake. Siwezi kusema tuende nusu kwa nusu kwa sababu at the end of the day mimi nimetumia brand yangu, nimetumia fedha zangu, nimetumia kazi kubwa ambayo ya kuiwakilisha tasnia yangu. Tukikumbuka vizuri, marehemu hakuwahi kuigiza, ila mimi ndo nilim-encourage aigize. Kwa hiyo hii imekuwa bahati mbaya, Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, lakini nisingependa isingetokea hivi. Ina maana leo filamu hii ingeshaingia sokoni na hatimaye filamu hii leo Watanzania wangeipokea.
Okay. Hapa juzi tulitokea pia na msiba wa mtoto Patrick ambaye alienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, na uhakika uliona, kama uliona au uliipokeaje taarifa hii pia?
Actually yule ni kinda, he's a young star. And kila mmoja ameumizwa kwa namna yake. Sikuwahi kubahatika kumuona wala kumjua, lakini kwa kweli ni msiba wetu kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu na ni mtoto wetu vile vile, kwa sababu he's a young boy na kila mmoja akimwangalia alikuwa anatamani mwanaye afanane naye, lakini Mungu kampenda zaidi. Kwa hiyo ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na anatukumbusha kuna kifo na tujiandae na umauti.
Kwenye msiba huu kulikuwa kuna dramas nyingi sana ambapo pia watu walikuwa wana throwback nyuma wakidai kwamba labda trend za kwenda na dramas kwenye misiba zilianzishwa na Rammy Galis. Hizi comments wewe unazipokeaje?
Acha mambo yako wewe.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.